Miaka mingi imepita, historia ikaweza kuandikwa na James Cameron, mwongozaji wa filamu mahiri kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Akapewa jukumu la kuongoza filamu ya Titanic, filamu iliyozungumzia kuzama kwa meli ya kifahari kuwahi kutokea katika historia ya dunia, iliyoweza kutolewa rasmi mwaka 1992. Sasa katika filamu hiyo, moja kati ya nyimbo iliyobarikiwa kuweza kusikika na kuteka hisia za watu wengi duniani ni nyimbo inayofahamika kama My Heart Will Go On. Hii nyimbo ilitungwa na kuweza kuimbwa na mwanadada mrembo sana kwa wakati huo aliyekuwa anafahamika kama Celine Marie Claudette Dion ama Celine Dion kama jina la kisanii ama jina alilokuwa akifahamika na ulimwengu mzima. Wimbo huu ulimfanya mwanamke huyu aweze kufahamika duniani kote kutokana na wimbo huu kuwa ni dhima na taswira halisi katika filamu ya Titanic. Mwanamke huyu amewaburudisha mamilioni ya watu ulimwenguni. Sasa siku ya leo ni wakati wake wa mimi na wewe tuweze kumfahamu na nini siri kubwa iliyo nyuma yake. Ni swali kubwa la watu wengi duniani, ni kwa nini hivi karibuni Celine Dion ameweza kuonekana amekonda sana kiasi kwamba watu wengi wakahisi kwamba kuna jambo baya linaendelea katika maisha yake. Tafadhali karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, naomba nikukaribishe kwa mikono miwili. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ipo mbele ya neno subscribe, kuwa mtu wa kwanza kupata historia na makala zetu kila siku. Wacha leo tufahamu nini kisa na nini siri iliyopo nyuma ya Celine Dion. Siku ya tarehe 30 Machi mwaka 1968 katika eneo linalofahamika kama Chama huko Canada, alizaliwa binti huyu akiwa kama mtoto wa mwisho kati ya watoto 14. Sasa kutokana na wazazi wake kuwa na mapenzi na wimbo wa Kifaransa unaofahamika kama Celine ulioweza kuimbwa na msanii aitwaye Gugu Afrey, wakaweza kumpa jina la Celine binti yao na kuona kama ndilo jina litamfaa kutokana na mapenzi waliokuwa nayo juu ya msanii huyo na wimbo wake. Wakaamua kumuita Celine Dion. Celine Dion, familia yao ilikuwa na asili ya Ufaransa, lakini makazi yao yalikuwa ni huko Canada. Moja kati ya mambo ambayo Celine Dion alikuwa muwazi katika maisha yake yote ni kusema ukweli kwamba familia yao ilikuwa ni familia ya kimaskini sana, kwani mama yake alikuwa ni mama wa nyumbani na baba yake alikuwa akifanya kazi kwenye bucha, na ukizingatia nyumba yao ilikuwa ni familia kubwa sana, na hata hakukuwa na chumba ambacho kilikuwa wazi, vyumba vyote vilijaa, hali iliyoweza kuwalazimu hadi watu wanne kulala katika kitanda kimoja. Just imagine. Lakini licha ya hayo, Celine Dion anasema nyumbani kwao walikuwa ni watu wenye furaha sana. Ilipofika mwaka 1973, akiwa na miaka 5 pekee, Celine Dion aliperform kwa mara ya kwanza katika harusi ya kaka yake. Sasa toka hapo akawa anashiriki katika sehemu mbalimbali, akawa anaimba, watu wakapenda sana alipokuwa anaimba, waliipenda sana sauti yake laini na nzuri yenye kuvutia. Sasa alipofikisha miaka 12 pekee, aliweza kushirikiana na mama yake pamoja na kaka yake kuandika wimbo wake wa kwanza ulioitwa Nothing But a Dream ama It Was Only a Dream. Na baada ya kuweza kurekodi, kaka yake alimtumia meneja wa muziki aliyeitwa Ren Angel, ambaye aliweza kuliona jina lake nyuma ya albamu ya mwanamuziki mwingine kwa kipindi hicho. Kwa mara ya kwanza, meneja Ren Angel baada ya kusikia sauti ya Celine Dion alitokwa na machozi. Kwa Afrika wao wangesema huo ni uchuro, lakini kwa meneja huyu haikuwa hivyo. Aliona kipaji kikubwa kwa binti huyu, akaamua kusimama na kipaji hicho hadi mwisho. Ilipofika mwaka 1981, meneja aliamua kuweka nyumba dhamana na kuchukua pesa benki ili kumpeleka Celine studio, ambapo aliweza kutoa wimbo wake wa kwanza ulioitwa La Voix du Vendu. Wimbo huu ukaweza kumfanya Celine kuwa maarufu kwa haraka sana katika mji ambao alikuwa akiishi, lakini umaarufu zaidi aliweza kuupata baada ya kushiriki katika mashindano maarufu yaliyofanyika huko Tokyo, Japan, yaliyokuwa yanafahamika kama Yamaha World Popular Song Festival. Akaweza kushinda tuzo ya uimbaji bora na wimbo bora. Sasa baada ya hapo Celine Dion alizidi kupata umaarufu kila palipoweza kukucha. Baada ya ndoto yake ya kwanza kung'ara katika muziki, Celine Dion alimuona Michael Jackson siku moja akiwa anatumbuiza. Kiukweli alivutiwa naye sana, na wasanii wote zamani kipindi hicho wakimuona Michael Jackson walivutiwa sana na maisha yake pamoja na mafanikio yake. Akamwambia meneja wake kwamba lazima aje kuwa maarufu kama Michael Jackson, na meneja wake hakuona kama ni masiara, hivyo akaanza rasmi mpango wa kumbrand kimuonekano. Na kwa kuwa Celine Dion meno yake yalikuwa yamekaa vibaya, meneja wake alimpeleka ili wakamfanyie upasuaji ili akitabasamu lazima mumpende. Kwani tangu akiwa shule meno yake yalikuwa yamekaa vibaya sana, hadi wanafunzi wenzake walikuwa wanamtania na kumuita vampire kutokana na meno yake yaliyokuwa yamekaa vibaya sana. Alikuwa anajisikia vibaya sana, lakini baadaye akazoea. Baada ya kuweza kupona kabisa, akapelekwa huko kwenda kubadilisha lugha yake ya Kiingereza, Kiingereza chake ambacho kilikuwa kina rafudhi ya Kifaransa. Na wakati wa mafanikio yote ya Celine Dion alikuwa na huyu meneja wake, lakini ilipofika mwaka 1993 Celine Dion alitangaza wazi kuwa huyo sio meneja wake tu, bali ni mpenzi wake. Na walikuwa wakijificha kwa zaidi ya miaka 5 kwa kuhofia kuwa watu watawakosoa vikali kwa kusema kuwa wanachanganya mapenzi na kazi. Lakini licha ya wawili hao kupishana umri sana, mashabiki walipenda sana kapo yao. Mama yake Celine Dion mwanzoni hakupenda, lakini kwa kuwa akipendacho binti basi ni roho ya mama, mama ikambidi akubali tu. Hatimaye tarehe 17 Disemba ya mwaka 1994 wawili hao walifunga ndoa ya kifahari sana, na ilikuwa ikionyeshwa live katika kituo kimoja cha televisheni huko Canada. Na Mungu si Athumani, ilipofika mwaka 2000 wawili hao waliingia kanisani na kula viapo vya ndoa huko nchini Marekani. Mapenzi yalifana sana, sio kawaida. Sasa katika harakati za kumtafuta mtoto, Celine Dion alikuwa hana uwezo wa kushika mimba. Ikabidi afanyiwe upasuaji mara mbili, lakini bado haikusaidia, hadi pale alipoamua watungishe mimba kwa njia ya maabara, ambapo wanachanganya mayai ya kiume na ya kike kisha mimba inatungishwa. Kweli baada ya mpango huo, kwa mara ya kwanza Celine Dion mwaka 2001 anapata mtoto wa kwanza anayempa jina la Richard. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake na maisha yake, lakini Celine alikuwa anahitaji watoto wengi zaidi. Akafanya tena mchakato wa kupandikiza mbegu mara 5 bila mafanikio. Mara yake ya 6 akafanikiwa, akapata mimba na akafanikiwa kupata watoto mapacha. Hapo ilikuwa ni mwaka 2010 ambapo mmoja wa watoto wake alimpa jina la Eddie kwa heshima ya mtayarishaji wake wa muziki waliyefanya kazi pamoja na kutengeneza albamu zake 5, na mtoto mwingine akamwita Nelson kwa heshima kubwa ya baba wa South Africa ama baba wa Afrika ya Kusini, Nelson Mandela. Ilipofika 2016 au mwaka 2016 ilikuwa ni mwaka mbaya sana kwake. Celine Dion alihuzunika sana, kwani mumewe aliweza kufariki kwa kansa ya koo. Akaenda kumzika huko Canada, lakini siku mbili mbele matatizo yakazidi kumwandama. Kaka yake Celine Dion akafariki pia kwa tatizo la kansa. Tangu hapo Celine Dion hajawahi kuonekana akiwa katika mahusiano mapya ya kimapenzi. Japokuwa kumekuwa na fununu nyingi, lakini amekuwa akizikanusha kwamba haoni umuhimu wa kuwa katika mahusiano, kwani bado anampenda mume wake na anajihisi kama bado yupo katika mahusiano na mume wake. Penzi bado lipo. Sasa kutokana na kuwa mwembamba sana, Celine Dion amekuwa akituhumiwa kuwa ana tatizo la kula, lakini kwa miaka ya hivi karibuni Celine Dion amepungua sana kiasi cha kuweza kuwatisha watu wengi duniani. Amepungua kiasi kwamba hata mifupa yake inakuwa ina uwezo wa kuonekana.
Licha ya kuhusishwa na kuwa na tatizo la kula, yeye akakanusha na kusema sababu kubwa ya yeye kupungua anajifunza mazoezi ya kucheza na hiyo ndo sababu, jambo ambalo watu wengi wamepinga vikali kwamba mbona kufanya mazoezi ya kucheza hahitaji mtu kukonda hadi mifupa iweze kuonekana ili mtu aweze kukidhi vigezo vya kucheza muziki. Hadi sasa imebaki story na imebaki kitendawili juu ya mwili huu wa Celine Dion kwamba kwa nini Celine yupo hivi, kwa nini Celine Dion amepungua kiasi hichi. Mpaka sasa imebaki ni kitendawili ambacho dunia nzima inawaza ni nani ataweza kukitegua. Karibu sana, tuandikie maoni yako. Hii inaitwa Bongo Star Media. Tuambie hii video umeionaje? Unatamani tukuletee historia ya nani mwingine ambaye wewe katika akili yako unajiuliza, waza na kuwazua hupati majibu? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media, lakini usisahau kubonyeza chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.